Huu na sisi kama Simba tunasema ya kwamba tumemaliza mazoezi yetu hii leo dhidi ya Kagera Sugar. Mechi ya leo tulikuwa tunaitumia kama mazoezi kwa sababu tarehe 19 tuna jambo kubwa kweli kweli dhidi ya Wydad Casablanca. Pamoja na kweli ya kwamba hii ni mechi ya ligi kuu ya NBC na tulihitaji ushindi dhidi ya mchezo huo, lakini inabaki kwamba huu ulikuwa ni mchezo wetu wa kimazoezi kwa ajili ya kutesti mipango yetu kadha wa kadha ili tarehe 19 twende tukaifanyie kazi. Na hata ukiangalia aina ya kikosi ambacho mwalimu Benchikha alipanga kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, unaona kabisa mwalimu kuna kitu alikuwa anakitafuta ili kikamsaidie tarehe 19. Na kipindi cha pili mwalimu Benchikha ameipata timu ambayo itakwenda kumsaidia kwenye mechi dhidi ya Wydad Casablanca. Na kile mabadiliko ambayo ameyafanya kipindi cha pili, namna ambavyo timu ikaongezeka kasi, ikaongezeka ufundi na ikaongezeka ubora, na namna ambavyo mechi imeisha. Hii ni kwa mara ya kwanza mimi nashuhudia Simba tunamaliza mchezo alafu mashabiki bado wana hamu ya kutaka kuona mechi iendelee. Nyie mnakumbuka vizuri nyuma hapa mechi zilikuwa zikiisha kama mtu anatafuta na panado kwa ajili ya kushushia maumivu, lakini hii leo mechi imeisha, mashabiki wa Simba wanafurahi na wanataka mechi iendelee kwa sababu ya ubora ambao timu imeonyesha kwa dakika zote 90. Sasa huu ubora ambao tumeuonyesha hii leo ni theluthi tu ya kile ambacho tunakwenda kuonesha mbele ya Wydad Casablanca. Lakini vile vile huko nyuma tulikuwa tunashinda, lakini watu hawafurahii boli la Simba. Leo tumeshinda na watu wamefurahia boli ya Simba. Lakini ilikuwa mara kadhaa tukishinda lazima 2-1, 3-1, vitu kama hivi. Lakini leo unaona tatu mtungi safi kabisa. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba timu yetu sasa imeanza kuimarika kwenye eneo la defense, na hapo tunampongeza mwalimu Benchikha. Lakini hebu angalia kiwango cha mchezaji mmoja mmoja, namna ambavyo kimeongezeka ubora, namna ambavyo kimeimprove. Leo mmemwona Sadio Kanouté namna ambavyo alikuwa anatakata, na mara kadhaa mimi huwa napataga kigugumizi kusema nane mchezaji bora wa mechi, lakini leo kwa kauli pana nasema kwamba Sadio Kanouté leo ndiye mchezaji bora. Namna ambavyo alikuwa kiunganishi kwenye kuzuia mashambulizi, alikuwa mzuri kwenye kutengeneza mashambulizi na alikuwa mzuri kwenye kupeleka mashambulizi. Alikuwa na one against one. Just imagine kiungo lakini ana one against one kama mbili hivi na golikipa. Angalia magoli ambayo amekosa, angalia goli ambalo amefunga. Anastahili kabisa kuwa nyota wa mchezo hii leo. Amefanya kazi kubwa. Muangalie Jean Baleke namna ambavyo amebadilika hii leo. Muda ambao amecheza ameonyesha impact kubwa kwenye kutengeneza mashambulizi. Mwangalie Captain John Bocco, muda mchache tu ameingia amegusa nyavu. Mwangalie Onana namna ambavyo ameanza kuimprove na watu watanamini muda si mrefu kama huyu tulishauriwa tumsajili. Kwa yote Simba inazidi kuimarika na kuimarika huku ni balaa kubwa tarehe 19 dhidi ya Wydad Casablanca.
Kanuti anatakata hata
Ni unene ama ni ubora baada ya kuchezea chuma tatu. Yeye ndo atakuwa kwa kuwa alisema yeye, maanake yeye ndo atakuwa na majibu, atakuwa na majibu mengine.
Wewe maoni yako ni yapi? Wewe.
Tumempiga chuma tatu. Kwa hiyo sasa kama ataamua kusema tofauti yake na Benchikha ni weupe, basi itakuwa ni maoni binafsi. Au kama anasema bana yule bwana amenizidi ubora, ni yeye. Lakini from my understanding, Benchikha nchi hii ya Tanzania hakuna kocha yeyote ambaye analingana naye ubora. Ubora, sifa, uzoefu, mafanikio pamoja na elimu nyingi, kwa sababu wewe ukiwa form 4 na huyu akiwa form 4 wote mnakuwa form 4. Lakini wewe form 4 0, huyu form 4 form 4 1. Sijui umeelewa eh?
badilisha. Yule 0, yule 0.
Form 4 0, form 4 1. Wote mmefika form 4. Kwa hiyo elimu anaweza kawa analingana wote, sijui UEFA nini, sijui CAF kitu gani, lakini mafanikio Benchikha hana wa kulingana naye katika nchi hii ya Tanzania, sio kwa hawa waliopo tu, hata makocha ambao wamekuja, yani tangu ligi ya Tanzania inasimamiwa na mkoloni.